Na upendo wake, maana sio kwa akili zangu, maana sio kwa ujanja wangu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi usiku, tulitoka pepo, nilikuwa naumwa kichwa, nikaenda kulala. Ilikuwa tulisoma, tukamaliza kusoma nikalala. Ikafika sijui ilikuwa ni saa ngapi. Baada nilipokuwa nimepitwa na usingizi, akaja mkurugenzi na mtoto wake anaitwa Doto. Huyo mtoto wake akafika, alikuwa amejifunga manguo meusi, mimi nilikuwa nimelala. Babake akataka kunibeba ambaye ni mkurugenzi, lakini akawa amemwambia baba, usimbebe, mwache nimbebe mimi. Yule mtoto wake akawa amenibeba hapa begani. Aya, tukatoka nje, lakini tunatoka nje kulikuwa na ukuta, lakini tunapopita ukuta haupo. Nikiangalia kitandani namuona mwingine kalala, anafanana tu kama mimi, na yeye kalala kitandani. Tukatoka, tukawa tumetoka mpaka nje, tumefika nje kwa kipembeni kuna mti, huo mti waga ni mkubwa, ni mti wa ni mbuyu ule. Tukafika pale, tulikuta walimu wengi wamekaa pale, wale wafanyakazi wa pale walikuwa wamekaa pale kwenye mti, walikuwa wanafurahi kweli, wakanibeba wakaniweka pale kwenye mti. Nilikuta pale kuna mtu kama mimi alikuwa amekaa pale chini. Baadaye nikaambiwa hamna wewe, nikawa nimekaa pale kwa yule mtu. Yule mtu akawa ameniingilia, tukawa tumekaa pale. Aya, akawa nimekaa pale, ile mkurugenzi akawa amechukua fimbo, kamba akawa amenifunga kwa kinyungu. Nikawa nimekaa pale, wakawa wanafurahi wananipiga. Wakawa wanalia pale, wanakaa wamekula, wakanywa sijui walikuwa wanakunywa nini. Ikafika mida ya asubuhi. Sasa kule kuna rafiki yangu akawa anafanya maeneo ya pale usafi, akawa anakuja kufanya usafi, anawaambia wenzie, nyie hata amelala tokea jana mpaka sasa hivi hajaamka. Nikawa tu niko namuona pale. Wanafunzi pale wako wanafanya usafi, nilikuwa nawaona. Wengine walikuwa wanaenda kutafuta maji ya kuoga. Nikawa naona kila kitu walichokuwa wanakifanya, lakini nimekaa pale. Walipoanza kukuja wale walimu wengine wakawa wameondoka, nikawa nimebaki tu pale na mkurugenzi pamoja na mtoto wake. Walipokuja kabisa na mtoto wake wakawa wameondoka, tukabaki pale na mkurugenzi. Baadaye nikaona watu Kweli pale hata hakusaini, lakini mimi kwa tunaona nimekalishwa pale. Baadaye walipokuwa wamesimama pale administration, nikawa tunawaangalia. Mkurugenzi baada ya hapo akawa amepotea, akaondoka. Akawa ameniacha mimi pale mwenyewe. Wale walipoingia sisi ndio wakaanza kuomba mle. Mkurugenzi kwanza baada hajaanza kuomba alikuja, akawa anataka kunihamisha, anazunguka zunguka, anaenda anarudi.